Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku na msikilizaji ambaye unayokwenda nasi kila siku katika kutafakari neno la Bwana kila itwapo leo. Ni siku nyingine njema inayopendeza Bwana ametupa, nasi kwa pamoja ametupa neno la kutafakari katika siku ya leo. Nasi tutajiweka wakfu chini ya mkono wake ulio hodari kwa ajili ya kulitafakari neno ile ambalo Roho wa Mungu analeta kwetu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 25. Biblia inasema, maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume. Kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Mfalme Daudi aliyasema maneno haya jinsi ambavyo alikuwa anamuona Bwana mbele yake. Tukitazama maisha ya Mfalme Daudi tunayaona yalikuwa yamebeba mtikisiko mkubwa sana tangu utoto wake mpaka anapokuja kufikia ufalme. Na mtikisiko wote huo, hata alipokuwa mfalme bado aliendelea kuupata mtikisiko. Na maisha ya Daudi yanatufundisha sisi pia katika maisha yetu ya wokovu, jinsi ambavyo maisha yetu tunaokwenda nayo. Mfalme Daudi aliahidiwa ufalme tangu akiwa mdogo. Alipakwa mafuta ya ufalme akiwa bado porini anachunga wanyama wa baba yake, lakini haikumfikisha kwenye ufalme saa hiyo hiyo. Yako mambo mengi aliyoyapitia tangu alipotoka nyumbani kwenda kwa kule kwenye palace ya Sauli kupeleka chakula kwa ajili ya ndugu zake, kaka zake, na hata alipomkuta Goliathi akitukana, na mapambano yakaanzia pale. Mapambano yalianzia pale kwa sababu ndio safari yake ama ya hatima yake ilikuwa ndio imeanzia hapo. Mbali na kule porini alipopigana na dubu na simba akawashinda, lakini lile lilikuwa tunasema trailer, ilikuwa ndio mwanzo wa kujipima nguvu ama kupimwa nguvu, na Bwana kumuonyesha ya kwamba unaweza. Kumuonyesha yale ambayo amemuitia kuyafanya yaliyo makubwa, lakini mkono wa Bwana utakuwa pamoja naye. Ndio maana mkono wa Bwana ulikuwa pamoja, ilikuwa ni trial. Lakini safari yake ilianzia wakati alipoenda katika nyumba ile ya Sauli, akapeleka chakula, ndipo mambo yalianzia pale. Jina la Daudi lilianza kujulikana pale, lakini lilijulikana baada ya kumpiga Goliathi. Kuna kazi ilifanyika ndiposa jina lake likajulikana kwamba yeye ni nani. Na ndipo watu walipoanza kuimba kwamba mfalme huyu Sauli ameua makumi elfu, lakini maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu, kuonyesha kwamba alishinda ile vita iliyokuwa inawatesa Israeli na mfalme Sauli siku zote. Na hapa sasa Daudi anasema, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, katika yale yote magumu aliyokuwa anayapitia, katika yale ya udhaifu, katika yale ya shida, katika yale yote ambayo yalionekana kuwa ni mazito katika maisha yake, Daudi alimuona Bwana mbele yake siku zote, na akasema, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Katika yote ambaye Daudi aliyapitia, katika mikono yote ambaye Daudi alipitia, katika ugumu wote ambao Daudi alikutana nao, kuna kitu ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Hakuwa anayaona yale magumu. Kuna wakati kama mwanadamu ulifika akawa anatetereka, lakini mwisho alikuwa anajitia nguvu kwa Bwana. Kwa mfano, wakati ambapo alikimbia, akimkimbia Sauli, akaenda akajificha kwa mfalme Akishi. Alivyofika pale, mtoto wa mfalme akawa rafiki yake, akamwambia, lo, wewe ndio utabeba kichwa changu. Wewe ulikuwa unaimbiwa makumi elfu, mbona niko salama sasa? Kwa sababu wewe ndio utakayekuwa unanilinda. Lakini tuliona kabisa kwamba Bwana aliendelea kuwa mbele yake. Na Bwana aliendelea kuwa mbele yake kwa sababu hata walipokuwa wale Wafilisti wametaka kwenda kupigana na Israeli, Bwana bado alikuwa mbele yake. Daudi alimuona Bwana mbele yake kwa sababu wale walikataa kwenda naye. Daudi alitaka kwenda kupigana na Israeli akimsaidia Akishi, lakini Bwana aliyekuwa mbele yake alimzuilia. Na ndipo hapo ndipo ilipofika mahali kwamba anatakiwa aondoke arudi kwao.
Maana kule kwao kuna shida imetokea, mali zimekamatwa, maadui wameingilia kambi, wameua, wamechukua mateka, mpaka na mke wake amechukuliwa na vitu na makorokoro ya watu yakachukuliwa. Daudi akarudishwa kule. Kwa nini? Bwana alikuwa mbele zake siku zote. Bwana kama asingekuwa mbele yake siku hiyo alipokuwa anaenda kwenye kujiunga na majemedari wa Wafilisti ili kwenda kupiga Israeli, angeenda. Sasa tunajifunza nini hapa? Tunajifunza ya kwamba unaweza, sio kwamba Bwana kuwa mbele yako ni pale unapoyaona mazuri tu, hapana. Kuna wakati mwingine hata yale ambayo ni magumu, mabaya, yanapitishwa mbele yako kwa sababu ya kukuandaa, kukupeleka kwenye mazuri. Mfalme Daudi alikuwa anatamani, wakati alikuwa hajakuwa mfalme, anatamani kumsaidia Akishi na alikuwa tayari kuingia kwenye vita. Yeye na wale, kumbuka, aliondoka na watu wake akiwa kwa mfalme Akishi, ndio maana alikuwa na jeshi tayari na alitaka kusimama na lile taifa ili waweze kupigana, lakini Mungu aliyekuwa mbele yake hakumruhusu. Maanake ni nini? Matakwa ya moyo wako haina maana kwamba Mungu atakubaliana nayo kwa sababu yuko mbele yako, kwa sababu unamuona. Hapana, inapofika mahali ambapo mapenzi yake yanatakiwa kutimizwa katika maisha yako, lazima utaona vitu vikifanyika kinyume. Na vitu vifanyika kinyume sio kwamba Mungu hayuko na wewe, bali vinapofanyika kinyume ni kwamba Mungu amegeuza usukani kukuelekeza kule unakotakiwa kwenda sasa, kule unakotakiwa kuwa sasa. Kwa hiyo Daudi tunaona usukani ulielekezwa kule alikokuwa anatakiwa kuwa sasa, na ndiyo maana akatakiwa kurudi kule kwao kwa ajili ya yale alikuwa ametendeka kule. Na Daudi alipoambiwa ondoka, mfalme Akishi akamwambia, Bwana wewe usikae hapa, utauawa, ondoka tu uende. Daudi akaondoka. Desire, matakwa, matamanio, shauku ya Daudi ilikuwa ni moja tu, abaki pale aendelee kumtumikia Akishi. Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu, na haina maana kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye basi ilikuwa mwache aendelee kutumika pale. Mungu alimtaka atoke aende akafanye lile ambalo lilikuwa mbele yake, ambalo linatokana na Mungu mwenyewe. Lipi? Lile ambalo lilimfanya Mungu akamtoa Samueli mpaka nyumbani kwa Yese kwenda kumpaka mafuta Daudi. Lile ambalo lilimfanya wale ndugu zake wote walipokuwa wameletwa mbele ya Samueli, Bwana aliwakataa. Kwa sababu gani? Nafasi ile ilikuwa ni ya Daudi. Kwa maana hiyo sasa Mungu alimuonyesha Daudi ya kwamba anatakiwa arudi sasa, na wakati huo Daudi haelewi somo, haelewi kitu. Na kwa maana hiyo Mungu alisimamisha taifa, jeshi la Akishi, la Wafilisti wamfukuze. Kuna wakati unaweza ukawa uko kazini, umeajiriwa, unapata mshahara mzuri, na ukaona hapo ndio umefika, you are very comfortable, umerelax, uko kazini, unaona kila kitu kinaenda sawa. Ghafla ukashangaa umefukuzwa kazi, lakini ukasema kwamba ni shetani. Kumbe sio shetani, Mungu yuko mbele yako. Mungu yuko mbele yako kwa sababu anaijua dira ya mwelekeo wa maisha yako, na wakati wa wewe kufikia mahali ambapo alikusudia ufike, umefika. Alikuweka pale, yamkini ni Yusufu aliyechukuliwa, aliyeambiwa mpeleke mtoto uende ukamfiche Misri hadi Herodi atakapokufa. Yamkini labda Herodi keshakufa sasa, unatakiwa sasa urudi mahali ambapo ni nafasi yako. Ndiposa Yusufu akatokewa tena malaika akaambiwa sasa rudi, Herodi aliyekuwa anamtafuta mtoto kumuua ameshakufa. Inawezekana kuna nafasi Mungu alikuwa amekuwekea wewe miaka yote na ulikuwa uchui, ambayo sasa wakati wake umefika, maana Herodi amekufa. Wakati ambapo mfalme Uzia alikufa ndipo Isaya alimuona Bwana, ndipo alianza kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na wewe inawezekana mfalme Uzia bado yuko hai, ndio maana bado midomo yako ni michafu. Ndio maana pamoja na kwamba uko kwenye kazi ukimshukuru Mungu na kumsifu Mungu kwamba amekupa kazi, bado kuna uovu unaendelea kutenda pale. Kwa maana Isaya aliendelea kumtumikia Mungu, lakini huku midomo yake ilikuwa bado michafu. Lakini mfalme Uzia alipokufa, midomo ilisafishika. Kaa la moto liliwekwa katika kinywa chake, katika ulimi wake. Inawezekana ni wakati umefika wa Bwana kukusafisha. Inawezekana ni wakati umefika wa Bwana kukuingiza katika hatima yako ambayo alikuwa amekuwekea wewe. Inawezekana kwamba mahali ulipokuwa umewekwa, mahali ulikuwa umewekwa ilikuwa ni kwenye waiting point, mahali ambapo ni pakusubiria ili wakati wako ufike uweze Kufikishwa mahali pale. So sio kila unapomwona Bwana mbele yako lazima mambo mazuri yatokee. Hata mabaya yanatokea, na wabaya walioumbwa kwa kusudi la ubaya wanasimama katika nafasi zao. Ndio maana inabidi wawepo ndipo wewe uweze kuingia katika nafasi yako. Goliath asingekuwepo, nani angemjua Daudi? Goliath alikuwepo na alisimamishwa kwa kusudi la ubaya ili Daudi aweze kuimbiwa makumi elfu, ili Daudi aweze kusimama, Daudi aweze kupata kibali, Daudi aweze kufika kwenye kiti chake cha ufalme. Lakini pamoja na yote hayo, baada ya Goliath kusimamishwa, bado Daudi ilimchukua muda mrefu sana. Mara nyingi tumekuwa tunamtaka Mungu afanye kitu sasa hivi, sasa hivi. Tunamtaka Mungu afanye kama vile mganga wa kienyeji. Na hii ndio tabia watu wengi tuliokoka tunayo leo. Na ndio maana mtu anakuja kwenye maombi, anafanywa maombi, alafu kisha umeponywa, nimeponywa, yeah, fanya mazoezi na nini. Sikiliza nikueleze, Mungu ana jinsi yake ya kufanya vitu vyake. Daudi, sisemi hilo ni kosa, ni sawa, kwa sababu kuna wengine wanaponywa instantly, that's fine. Lakini nataka kusema na wewe ambaye unayetaka kumuona Mungu katika mema tu, unayemshuhudia Mungu kwamba umemuona katika yale mazuri tu unayoyaona, nataka kusema na wewe neno hili ya kwamba Mungu anakuwa pamoja nawe hata katika mabaya, hata wakati kusudi la ubaya limesimamishwa, kwa sababu kusudi la ubaya wakati mwingine husimamishwa kwa ajili ya kukuingiza mahali pazuri, mahali kwenye destiny yako. Kusudi la ubaya lilisimamishwa ili Daudi aweze kufika. Na sikiliza, muda ule mrefu uliopita wa kufukuzana Daudi na Sauli ulikuwa ni mrefu sana kuliko ule muda aliomuua nao Goliathi. Muda aliomuua nao Goliathi ilikuwa ni dakika chache tu, kwa kutumia vitu vichache tu, mawe, tena jiwe moja tu ndio lilimuua. Lakini baada ya kumuua Goliathi alitambulika kwamba kuna mtu anaitwa Daudi. Na alipotambulika pale wakamuimbia Bwana, wakamsifu, wakamsifu. Lakini pamoja na kwamba walimuua, wacha wewe unayetoa pepo mmoja alafu kisha unafikiria kama vile ulishafika mbinguni. Sikiliza, safari bado, haujaanza safari bado, kwa sababu Daudi alipomtoa pepo yule Goliathi ndio alikuwa hajaanza hata safari bado. Alipoanza kukimbiza Sauli, alipoanza kuinuka ndio alianza safari. Na we Sauli wako bado hajaanza kuinuka, lakini bado Bwana yuko mbele yako, bado Bwana yuko anatembea na wewe. Lakini Goliathi atainuka, utamuua Goliathi, Sauli atainuka, na Sauli atachukua muda mrefu sana kuweza wewe kukimbizana naye. Kwa nini? Kwa sababu Sauli ni mpakwa mafuta wa Bwana. Je, wewe unainukiwa na wakina nani? Unainukiwa na wakina nani? Yamkini Goliathi alikuwa ni adui tu, na ukasema Mungu amenishindia, haleluya, nimemwona Bwana, ukashuhudia na ukamsifu Bwana, na watu wakapiga makofi. Lakini msubiri, Sauli anakuja. Yuko yule ambaye yuko pembeni yako unayekula naye, yuko yule unayelala naye kitanda kimoja, yuko yule ambaye unamsaidia karibu, yuko yule unayetumika naye hajainuliwa bado. Huyo ndio anayekwenda kukuingiza katika destiny yako, anakusogeza katika final destination yako, mahali ambapo unaenda kukalia kiti chako sasa. Kwa hiyo wakati Mungu yuko pamoja nawe, bado safari iko ndefu, safari ya ups and downs, safari ambayo watu watainuliwa kwa ajili ya wewe. Na kwa sababu hiyo basi, msubiri Sauli anakuja. Kama hujamuona Sauli anakuja, Sauli ambaye hataki kusikia ukiimbiwa kwamba umeua makumi elfu, anasema we ni nani nini? Sauli anaweza akawa mchungaji wako by the way. Sauli anaweza kuwa kiongozi wako by the way. Sauli anaweza kawa mume wako by the way. Sauli anaweza kawa ndugu yako, hata wa tumbo moja uliozaliwa naye wanakuonea wivu. Ni pepo linaingizwa ndani yao kama lilivyokaa katika wale manabii ambao walikuwa wanamtabiria Ahab alipokuwa ameandikiwa kufa. Walikuwepo manabii ambaye Mungu alikuwa anawasema nao, lakini ilipofika wakati wa kusudi la ubaya, pepo aliingizwa ndani yao wakatabiri uongo. Hajakuja bado huyo, bado safari bado ni ndefu, haujaianza bado, lakini Bwana yuko mbele yako. Daudi anasema nilimuona Bwana mbele yangu siku zote. Hakusema wakati ambapo niliua Goliathi, siku zote alikuwa mbele zake. Na kuwa mbele zake ni katika wakati alipita katika magumu. Wakati alikuwa anakimbizwa na Sauli, bado Bwana alikuwa mbele yake. Anasema kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Bwana aliendelea kuwa pamoja naye. Na anasema kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Mwili wangu utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Pamoja na yote hayo, Sauli atakuja. Goliath ile ni trailer kwako. Ulimwona Goliath ukafikiri kwamba ndio sasa hilo ni jaribu la mwisho. Sauli bado yupo aliye karibu yako, yule uliyemsaidia. Daudi alimsaidia Goliath kumuua, alimsaidia Sauli kumuua Goliath. Na Sauli akampa favor, akampa na magwanda yake. Lakini ilifika wakati Daudi akasema siyawezi haya, akarudisha magwanda yale. Na ikafika mahali Sauli aliyempa magwanda, yule aliyekukalisha chini akakufundisha, yule aliyekukalisha chini ukatembea chini yake, yule aliyekupakia kwenye gari yake ukatembea naye, yule ambaye aliyekaa chini uliyekaa chini akakufundisha, huyo atakuja kuinuka kinyume chako. Na akiinuka kinyume chako, destination yako is just around the corner, lakini safari bado ni ndefu. So wewe ambaye unayetaka kumuona Mungu wakati amekupa gauni ili ukashuhudie, wewe unayetaka kumuona Mungu, unayesema umemuona Mungu wakati amekupa gari ili ukashuhudie, hujamuona Mungu bado. Hujamuona Mungu bado. Hujamuona Mungu bado, kwa sababu Mungu ana rangi zake anazoonekana nazo. Na ndiyo maana Daudi hapa anasema katika rangi zote nilizomuona nazo Mungu, mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Mwili wake uliendelea kukaa katika matumaini. Mtu anakaa kwenye matumaini wakati gani? Wakati ambaye yuko kwenye dhiki, adha, shida na taabu. Huo ndio wakati wa matumaini yanatakiwa. Kwamba katika hali nilionayo sasa, lakini bado namtumaini Bwana. Je, unapokuwa katika hali ya shida, matumaini yako yanakuwa wapi? Ama ndio unapiga kelele, unakimbia huku na huku na kuanza kufanya vitu vya ajabu? Anasema Daudi, moyo wangu ukapendezwa. Upitapo kwenye shida, upitapo kwenye bonde la uvuli wa mauti, moyo wako ukapendezwe na Bwana. Usilalamike, usilaumu watu, usione watu ni wabaya, bali moyo wako upendezwe na Bwana. Watu walioumbwa na Mungu achana nao, hao wanatumika tu. Mungu anawatumia, shetani naye anawatumia, na kwa kusudi la Mungu anawatumia. Lakini wewe muone Bwana mbele zako siku zote, na mtazame Bwana hata katika yale mabaya. Wacha moyo wako ukapendezwe naye, na ulimi wako ukafurahi. Ulimi unafurahi wakati gani? Wakati ambapo ni wakati wa adha, dhiki, taabu na shida, utaendelea kumsifu Bwana. Paulo alitamani kuondolewa katika matatizo yale yote alikuwa anapita nayo. Bwana akasema neema yangu na ikutosha. Inakutosha wewe. Ndiposa alipoiona neema ya Mungu na kujifunza na kujua, akasema sasa nafurahiwa na ufidhuli, nafurahiwa na yale yote yaliyo mabaya. Kwa nini? Nimemuona Bwana mbele yangu na ulimi wangu utafurahi. Nimemuona Bwana mbele yangu na mimi sitatikisika. Nimemuona Bwana mbele yangu na moyo wangu, mwili wangu utamtukuza Bwana. Na wewe sasa, wakati wa kusema kwamba umemuona Bwana mbele yako ni wakati ambapo ulimi wako utaendelea kumsifu Bwana, ulimi wako utaendelea kufurahi ukimsifu Bwana, na mwili wako utaendelea kukaa katika matumaini. Je, unapokosa chakula unaishi katika matumaini, ama unaanza kulaumu na kulalamika na kuwakasirikia watu wengine? Je, unapokosa biashara, je, unaishi katika matumaini gani? Tunachojua ni jambo moja. Mstari wa 27 anasema katika matendo hii, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Hapo ndiyo your destination point, kwamba utatambua ya kwamba Mungu hatakuacha wewe kama mja wake, kama mwenye haki wake, ambaye ulimi wako ulifurahi ukatamka sifa zake wakati wa shida, moyo wako ulipendezwa naye, mwili wako ulikaa katika matumaini. Yeye hataiacha roho yako katika kuzimu, hata kuacha ukaishi katika hayo milele, kwa sababu there is nothing that is permanent, nothing, no problem that is permanent. Utapita, utavuka, lakini utavuka tu katika yale matumaini utakaokuwa nayo. Kuna watu wengine wanashinda wakilalamika, ndio wanaendelea kuendelea kushuka chini. Kuendelea kulalamika na kunungunika ni kuendelea kuongeza urefu wa shimo ambalo uko ndani, unaendelea kushuka chini. Lakini ukijenga mwili wako katika matumaini, ina maana kwamba Bwana anakuvuta kutoka kule chini na kukupandisha juu, kwa sababu Bwana aliye mtakatifu Mungu wako hata kuacha wewe uliye mtakatifu wake ukauone uharibifu. Yani pasa kuishi kwa kumtumaini Bwana. Moyo wangu furahi, ulimi wangu furahi, na mwili wangu mtegemee na kumtumaini yeye. Tafakari yetu ya leo inatutaka sisi kuweka matumaini yetu kwake Mungu.
Haijalishi uko katika situation gani. Najua nazungumza na mtu ambaye aliyekata tamaa sahihi. Najua nazungumza na mtu ambaye moyo wake umeghafilika sahihi. Najua nazungumza na mtu ambaye amekosa matumaini sahihi. Nataka urejeshe matumaini yako, ukamtazame Bwana mbele. Tatizo hilo ambalo linalokukabili, magumu nayo yaona, usiyatazame hayo. Ukiyatazama hayo hautavuka, maana yataendelea kusimama mbele yako kama mlima, na mlima utaendelea kuzaa mlima, na mlima utaendelea kuzaa mlima. Lakini ukimuona Bwana mbele yako, jenga nafsi yako katika matumaini, ili Bwana yeye katika ukuu wake ataufanya mlima huo utakuwa tambarare, na ni kwa utukufu wake atakusimamisha, maana hata kuacha uliye mtakatifu wake upite na uishie katika uharibifu. Mungu ni mwaminifu, anaweza na anatosha. Mtumaini yeye na yeye atafanya. Nataka niombe na wewe ambaye uko katika hali ya kukata tamaa, Bwana arejeshe moyo wako tena na ukamtumaini yeye. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako, tunaomba ukaturehemu Bwana. Tumekosa matumaini katika maisha yetu. Hata leo imekupendeza kutukumbusha kupitia Roho yako Mtakatifu, nasi tumepokea neno lako, twajiweka wakfu mikononi mwako. Tuomba ukatusamehe, ukaturehemu Bwana, tunapoungama kukata tamaa kwetu na kuchoka kwetu, hata tukapoteza matumaini. Tusamehe Bwana katika udhaifu wetu wa kibinadamu. Tusamehe Bwana na ukatutakase kwa damu yako takatifu, na ukaturehemu Bwana, tukapate kibali mbele zako tena, sisi tulio watoto wako, ukatupe kusimama tena. Tunaomba neema yako ikatoshe kwetu na ukatujalie neema ya kusimama katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye aliyekata tamaa Baba, kukata tamaa ndani ya mioyo yetu kumeturudisha nyuma, kumetufanya tukae katika shimo, lakini leo umekuja kututoa kwa neno lako. Naomba Bwana, yeyote aliyekata tamaa tutoe katika shimo la uharibifu, ukatupandishe juu. Wewe ndio unayetuinua na ukatuinue sasa. Ni kwa utukufu wako Bwana, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Ni katika jina lako Kristo Yesu. Wacha siku ya leo tukaone baraka zako. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Tunapoibariki tena siku ya leo, wacha ikawe nuru katika maisha yetu, wacha ikawe hekima na heshima katika maisha yetu, tukakuheshimishe wewe katika kuishi kwetu. Na ibariki siku ya leo na ikawe njema kwetu na kwa watoto wetu na kwa familia zetu na kwa kanisa. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Barikiwe sana.